Baada ya kuwepo kwa taarifa za uhaba wa mafuta katika maeneo mbalimbali nchini, leo Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA kanda ya Magharibi imefanikiwa kukamata malori matatu ya mafuta aina ya Diesel na petroli yaliyokuwa yamefichwa kwenye moja ya kituo cha mafuta mkoani Tabora, ikidaiwa kuwa ni kucheleweshwa kwa lengo la kutengeneza mazingira ya kupandishwa kwa bei ya mafuta. Na mafuta hayo yalikuwa yanasafirishwa kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea mikoa ya Katavi, Tabora na Shinyanga ambayo kwa sasa inatajwa kuwa na upungufu mkubwa wa mafuta. Walter Christopher, kaimu meneja wa EWURA kanda ya Magharibi, amesema magari hayo yalikuwa yamebeba takribani lita 109,000, ambapo magari mawili yanabeba lita 35 kila moja na jingine linabeba lita 39,000, ambapo wamesema wamebaini kuna mchezo mchafu ambao unafanywa na wafanyabiashara kuficha mafuta ili yasiwafikie wananchi kwa muda ambao unatakiwa. Hii ni sehemu ya video ya Walter Christopher, kaimu meneja wa EWURA kanda ya Magharibi.
Tumegundua kwamba haya mafuta yalifika jana na yamekaa muda mrefu kituoni zaidi ya masaa 24. Na hali kama hiyo inaleta wasiwasi kwamba kuna mchezo mchafu ambao unafanywa na wafanyabiashara kwa maana ya kuficha mafuta ili yasiwafikie wananchi kwa muda ambao unatakiwa. Lakini hapa tumekuta kwamba haya magari ambayo ni matatu na yalikuwa yamepakia diesel yote ya mafuta, magari matatu yamepakia diesel. Moja lina ukubwa wa linabeba lita 39,000, la pili linabeba 35,000 na la tatu na lenyewe linabeba 35,000. Na haya mafuta yalikuwa yanapelekwa kama nilivyosema mkoa wa Katavi ambao kuna uhaba mkubwa wa mafuta umeripotiwa, pamoja na mikoa na pamoja na maeneo ya Nzega pamoja na Kahama. Kulingana na sheria jinsi zilivyo za kwetu, anaweza akapewa adhabu ya kulipa faini au kifungo au vyote kwa pamoja, kulingana na jinsi tukavyokuwa tumechambua, tumefanya uchambuzi wa kosa, la ukubwa wa kosa ambalo limetendeka.